Ni magumu na unahitaji utulivu. Kwao inabidi ufike hatua, kama ni mwanaume, miemuko imeisha, ndoto za uongo na kweli zimeisha, nenda kwenye reality, mwangalia yule binti unataka kumuoa miaka 10 na ukuja atakuaje. Na ukimshirikisha Mungu, Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako naye atathibitisha. Mungu atakuthibitishia. Ila wengi vijana tunawakansel na kwambia huyu binti baba, ninavyokuona wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambapo tunaendelea tena na kipindi chetu ambacho kwa neema ya Mungu kinaitwa Ndoa na Vijana. Sasa nilikwambia kwamba kuna wazee wananiuliza, mchungaji, lini za wazee? Sasa ninapenda niwe wazi kwako kwamba wazee sio tatizo. Unapokuwa na uzee, meno mengi yanakuwa yamekatika, ujana ndio moto. Na naposema kuhusu ujana na ndoa, nina maana ndoa za miaka kuanzia 0 mpaka 15. Mara nyingi ukishavuka huo mtihani, tayari watoto ni wakubwa, mambo mengi mmeshajua kuvumiliana na kujua kuishi pamoja katika ndoa. Pale penye changamoto ndo pagumu. Na mtu mmoja akasema mwaka mmoja mpaka 5, lakini nakwambia bado. Nimekutana na kijana juzi, mchungaji analia, ameoa mwanamke, ameoa binti, lakini sasa binti kila siku anamwambia amechoka. Na imekuwa ni ndoa, imekuwa ndoana. Sasa nichopoke nje au nifanye nini? Nikamwambia hilo ni pepo mpendwa. Sasa tutayaongea vizuri kwa sababu tunaweza kusingizia mapepo, kumbe pepo ni watu wenyewe katika ndoa walivyoamua kuishi. Sasa ninapenda niongee leo siri zilizofichika za ndoa, na nitaanzia kwenye hatua ya kwanza ya uchumba ili tuweze kuelewana. Naomba nikwambie, 80% ya vijana ambao wameokoka hawajui kutongoza. Kwao wanajaribu kuenda kiroho tu na kudhani kwamba binti ambayo anamuona kanisani anaimba kwaya, anavutia, ana kiuno, sijui ana hipsi, basi huyo ndio binti ambayo wa kumuoa. Mpendwa, mwanamke ni tabia. Nakwambia ukweli, mwanamke sio shape, mwanamke sio mtizamo, sio unachokiona. Hivyo vinatengenezwa siku hizi. Na kuna maabara kabisa. Ukitaka hata shape ya kupata dimples, ukitaka kupata hata nywele za Kichina, nywele sijui zinaitwa za Masai, sijui za nini, wanakaa masaa 18 hapo wanasukwa. Kwa hiyo usidanganyike na nje. Tabia njema ya mwanaume, tabia njema mwanamke ni utu wa ndani. Ndio maana kwenye mwanaume tunashauri courtship, courtship, courtship. Katika tatizo kubwa katika mwili wa Kristo, sehemu kubwa watu hawana muda wa kujuana kabla ya kuoana. Unajua, unaposema yes I do, umeamua sasa uolewe au usiolewe na mtu fulani, ni lazima umefanya uchunguzi wa kutosha na kuthibitisha kwamba huyu mtu ananifaa kuwa mke, huyu sio mchumba. This is not about a marriage for short time. It's a life decision. Ni mambo ambayo yanahusisha maisha yote, sio muda mfupi ambao unataka kukaa na mtu, bali ni maamuzi ambayo ni magumu na unahitaji utulivu. Kwa hiyo inabidi ufike hatua, kama ni mwanaume, miemuko imeisha, ndoto za uongo na kweli zimeisha, nenda kwenye reality, mwangalia yule binti unataka kumuoa miaka 10 na ukuja atakuaje. Na ukimshirikisha Mungu, Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako naye atathibitisha. Mungu atakuthibitishia. Ila wengi vijana tunawakansel na kwambia huyu binti baba, ninavyokuona wewe, mchungaji unaingilia mambo yangu, mchungaji uelewi, mchungaji wewe old fashion. Mmoja akasema mzee, umepitwa na wakati, tulia, sisi tunakwenda. Baada ya miezi 2 ya ndoa, majuto, maumivu, shida, anatamani kukimbia, amekutana na mtambo wa gongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata mwanaume, kuna kesi nyingi ambacho vijana wengi siku hizi hawapendi kufanya kazi. Sijui kuna nini kimeingia. Akae na simu hapo, mnunulie na bando, angalia asubuhi mpaka jioni, akupe mapenzi jioni, anadhani kwamba ndio kazi aliyoitiwa kwa ajili ya ndoa. Huo ni upumbavu wa hali ya juu. Kwa hiyo ni lazima ufike hatua kukaa na mtu. Ngoja nikwambie, kuwa na kazi kwa mwanaume au kutokuwa na kazi sio issue. Tatizo ni maono ya huyu mtu. Mtu ambaye ni mwanaume na hana maono ni mtu wa bure kabisa, hafai kuoa. Kwa sababu yule ambaye ana maono, whether ana kazi, ana biashara au ana shughuli ya kufanya au hana, ni mtu ambaye unajua kesho yake ina matumaini.
Kwa sababu hatukuja na kitu duniani. Mkiweka ubongo pamoja ukamsaidia kama mke, manake atafika hatua atakuwa mzuri. Lakini ukaolewa na mtu ambaye amekwenda gym, amepandisha kifua, amepiga six pack, alafu ukasema nimempata mwanaume, unatishia kwenye mitandao ya kijamii, unapiga kwenye Facebook, kwenye WhatsApp na kuonyesha jinsi unavyokula love. Mpendwa katika Bwana, imekula kwako hiyo, utajuta. Muda sio mrefu. Watu kama hao, kwa sababu wana muda wa kufanya mambo ya kujionyesha na kujionyeshia shula zao na shepu zao, hawana muda wa kazi, na hata kwenye matumizi ni watu wa hovyo sana, hawajui hata kusave, wanataka kula tu na kung'ang'ania kuweza kupata hela kwa namna yote. Kwa hiyo ninapenda tutumie darasa hili kuongea ukweli badala ya kuanza kufichana. Hii sio darasa la kuweza kumung'unya mung'unya maneno. Napenda kijana iingie ndani yako kweli. Ndio maana nimekwambia hatua ya kwanza kwenye siri ni kwenye namna unachagua mchumba. Ipe muda courtship, ipe muda wa majaribio, matazamio, ila epuka kujiingiza katika tendo la ndoa wakati wa matazamio. Kimbia kama ukoma, kwa sababu ukishaingia kwenye hilo tayari imekula kwako, huna muda wa matazamio, hata honeymoon inakuwa ya ovyo. Na naomba nikwambie honeymoon ni tamu. Kama mjakutana kimwili mkaenda honeymoon, oh, natamani kunena kwa lugha. Ni baraka, ni jambo la busara, ni jambo jema. Lakini sasa kama mmeshakuwa mnaishi pamoja, mnajuana, alafu mnadanganya mpaka kanisa, mnamdanganya mpaka Roho Mtakatifu, hiyo ndoa imeshakula hasara kabla haijaanzishwa. Wala sikufichi. Unajua kuna mambo tunaweza kupakana sabuni, lakini matatizo tunayokuta katika mwili wa Kristo ni magumu. Na ndio maana tunaona kwamba ni bora tuambiane ukweli, tusifichane, ili tupone. Sasa mchungaji, nimekosea, nimeoa garasha, nimeolewa na mwanaume mweu, nifanyeje? Mpendwa katika Bwana, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Amina.
Utaweza kupata mlango wa kutokea, lakini twapasa tukae chini kidogo tuyaongee. Siwezi kuyaweka sawa yote, lakini ni swala litahitaji ulipe gharama kubwa, sio gharama ya pesa, gharama ya maombi, gharama ya kumtafuta Mungu na kuomba rehema. Na inawezekana kabisa mtu mpaka akafa katikati yenu, lakini hatuombee hilo. Tunaomba Mungu aweze kuweka kipimo ambacho kitakusaidia kutoka katika majaribu hayo, kwa sababu Mungu ni wa second chance.
Amina.
Mwanadamu atakuhukumu, mwanadamu atakusema, mwanadamu akusamehe. Kwanza ana shida gani? Ndio maana kuna watu waliitwa siku moja, unaulizwa na watu wasioamini kuhusu maisha yako ya kiroho, ni upuzi kuwaeleza, hata kuelewa. Kwa hiyo natamani uwe na mahusiano mazuri na Mungu na kujenga msingi kama huo. Sasa hiyo ni ndoa ambayo tumesema mwanzo, na misingi ya ndoa ni ile ile. Na napenda pia ili tuweke sawa kabisa mwanzo kabisa, kwa sababu naongea kuhusu siri zilizofichika za ndoa. Mpendwa katika Bwana, kipimo cha mwanaume ni upendo. Na upendo sio I love you, nilikwambia hata siku iliyopita. Upendo ni zawadi. Upendo ni maneno matamu. Upendo ni muda anaotumia kwa ajili yako. Upendo ni namna anaweza kukushika na kukumbatia vizuri. Upendo ni namna ambavyo anajisikia vizuri mbele za watu kwa ajili yako. Ndio upendo. Na sifa kubwa ya mwanamke ambaye anaweza kuolewa ni unyenyekevu, heshima. Kama mwanamke anaweza kudhubutu kukwambia kwenda zako, mpuzi, mjinga wewe, wakati mko katika uchumba, huyo mwanamke mpendwa, mkimbie, sikufichi, ondoka, moto huo. Someone you cannot respect, you cannot adore. Someone you cannot respect, you cannot give respect. Mwanamke asiyeweza kukuheshimu wakati wa uchumba ni mwanamke hataweza kukuheshimu hata baada ya ndoa. Mpendwa, usidanganyike na urembo. Urembo sio kitu, urembo ni madudu, urembo unautengeneza. Pata mwanamke ambaye ana tabia nzuri wa aina yoyote, waweza kumtengeneza akawa mtu mwema. Mungu ni mwaminifu. Sijasema kwamba kuna warembo wenye tabia nzuri. Naomba unielewe. Wapo warembo wazuri wanajielewa, lakini warembo wengi ni kama umechukua nguruwe umeweka kwenye, umechukua dhahabu umeweka kwenye pua ya nguruwe. Na ndivyo hata vijana walivyo. Piga perfume ya kutisha, hana kazi. Endesha gari ya mjomba, hana kazi. Toka nje out, amekopa hela kwa jirani. Pendwa katika Bwana. Hizo show za kwenye Facebook, TikTok na YouTube zitakumaliza. Huyo sio mume, tapeli. Kimbia na ukapate kupona katika jina la Yesu, kwa sababu hazikupeleki mbali.
Amen.
Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Mwanamke unyenyekevu, mwanamke heshima, Mwanaume upendo, hivyo tu. Ukiweza kutambua hilo, na ndio maana nataka upate muda wa courtship. Ukiliona hilo alipo mpendwa, kimbia. Na naomba niseme wazi, na naomba niweke wazi mbele za Mungu, mwanamke una nafasi kubwa ya kumsaidia mchumba wako asitende dhambi. Narudia tena, mwanamke una nafasi kubwa ya kumzuia mchumba wako asitende dhambi wakati wa courtship. Nilipokea wakati uliopita, heshimisha jamii yako, heshimisha familia yako, msaidie huyo mwanaume na atakuamini mpaka siku ya mwisho. Lakini ukianza kumtikisia kiuno kabla hata ndoa yenyewe haijatangazwa kanisani, mpendwa katika Bwana, tayari ni mwiba huo. Hicho ni kidonda ndugu, kitaleta jeraha kubwa katika ndoa ambayo inakuja mbele yenu. Kuhusu watu wa dunia, mimi sio kazi yangu na sijatumwa kwa ajili ya watu wa dunia, nimetumwa kwa ajili ya kanisa, na hapa naongea na mwili wa Kristo, watu ambao wameokoka. Nimekwambia kwamba 80% ya vijana waliokoka ni washamba kwenye mambo ya mapenzi, kwa sababu wengi wameokoka wakiwa vijana wadogo, sekondari na high school. Mambo mengi haya ni mageni sana kwao. Sasa badala ya kuchukua muda kujifunza, wanakurupuka na wenyewe. Ameshaona amekuwa kidume, amekuwa na miaka 25, kumbe mshamba wa kwanza anataka kurupuka kupata mke. Takula maji ya nzito. Amua kuwa na utulivu. Uende kuchukua mtu wa kesho na leo. Uende kumchukua mtu ambaye utakwenda kwenye harusi na utamaliza, baadaye utakwenda mtaani. No way. Is a permanent resident person. Ni mtu ambaye ni wa kudumu kwenye maisha yako mpaka Yesu anarudi. Kuwa makini. Sasa baada ya kutuliza hayo ya sehemu ya kwanza ya ndoa ya mke na mume, tuyaongee kidogo sasa yale ambayo ni ya ndani zaidi, ambayo yanahusiana na swala zima ya maisha ya ndoa. Mpendwa katika Bwana, siri za maisha ya ndoa ziko nyingi, na naomba Mungu anisaidie niongee chache, na baadaye tutakwenda juu zaidi ya hizo kadri Bwana atakapotupa neema katika kipindi ambacho kiko mbele ya macho yetu. Siri ya kwanza, kama tunavyojua siku zote, ni upendo. Na huu nimeuongea siku zote, lakini ni neno ambalo linakuwa misused sana, na niliongea kwenye kitabu changu nilichoandika kuhusu siri za ndoa, tofauti kati ya mapenzi na upendo. Watu wengi wanadhani kwamba mapenzi, kubusiana ndio upendo. No brother, sio hivyo. No sister, sio hivyo. Mi siongelei sex, ninaongelea love. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na ndivyo wanaume imewapasa kuwapenda wake zao. Ni gharama. Maamuzi ya kuoa sio mepesi. Huyu mtu utalipa gharama mpaka unakufa kaburini. Ndio maana juzi Mheshimiwa Rais wa Marekani Trump amesema mambo ya kugawana mali sijui za mme zigawane nusu kwa nusu, mtu anajaribu kuyaondoa haya. Watu wamefurahi sana, wanaume wamefurahi sana kwa sababu wanagundua kumbe waliingia mkenge. Lakini pia naomba nikwambie, kwa sababu tu hakuna wa kuwasemea, wanawake pia wana maumivu mengi. Leo maisha yamebadilika, naomba ujue sana, angalia twist of events. Na mimi naanza kuangalia kwenye matokeo ya form 4, kidato cha 4, matokeo ya darasa la 7. Vijana wengi wa kike wanapata division 1 ya pointi 7. Hao watakuwa kina nani huko mbele? Ndio watafanya kazi PwC, ndio wanafanya kazi PricewaterhouseCoopers, wanafanya kazi Deloitte, wanafanya kazi makampuni makubwa. Ina maana hata mishahara yao sio hii midogo midogo. Kwa hata mwanaume ukianza kazi katika kampuni ya kawaida ni kwamba lazima mshahara wako utakuwa mkubwa kuliko wewe. Tunakwenda katika very competitive world ambayo inahitaji mwanaume au kijana wa kiume awe na akili ya ziada. Sasa tunapoendelea kupata mafunzo hapa, tutaenda kwenye namna ya kufanya mbinu za kiuchumi za mwanaume. Nitakufundisha mbinu fulani unapokuwa unaweza kuishi na mwanamke ambaye kipato chake ni kikubwa kuliko cha kwako. Sasa lazima uonyeshe wanaume pia, sio kwa kukoroma, lakini kuna trick. Ndio maana Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili. Kwa kama ukiwa mjinga utaanza kugombana na mke wako. Mwanamke hatugombani mpendwa. Siku ukianza kugombana na mke wako akili zako zimeondoka. Jiongeze, tumia akili na Mungu atakusaidia. Haleluya.
Amen.
La kwanza nimekwambia ni upendo. Na upendo ni kwa wanaume. Sijajua kwa nini Biblia haijaeleza kuhusu upendo wa wanawake. Mimi sijui na usiniulize. Napenda kusisitiza kwa wanaume. Mwanamke ametakiwa kuwa na utii. Sijui kwa nini Biblia imetaka mwanamke na utii.
Ndio maana ukiona jitu farafara tu linajifanya mtii mke wake kati vijana mwe macho, amka. Sio kazi yako wewe, ila mheshimu, sio kumtii.
Amina, amina.
Na ndio ndoa inakwenda hivyo. Kwa kuna vijana mafala mafala tu siku hizi, naomba nitumie lugha mbaya lakini mtanielewa, najua utapona kwa namna hiyo.
Amen.
Badilika kuwa mwanaume, we mtoto wa kiume bwana. Kaza sauti. Ongoza nyumba yako kama kiongozi katika jina la Yesu. Na ndipo nyumba yako itaweza kupona.
Amen.
Mama ajue kwamba yupo kiongozi kama baba. Sio kwa kumpiga ila kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askari ambaye anaweza kukamata mwizi bila kupiga risasi, ndio namaanisha hiyo. We mwanaume una risasi ndio, lakini uwezo wa kumkamata mwizi bila kupiga hata risasi moja, huo ndio ukamanda, ndio akili. Sio about ya kuchukua risasi kuanza kupiga. Askari yote ambaye anachukua risasi kuanza kupiga hajafundishwa vizuri. Mungu amekupa akili, tumia akili. Tutaendelea kujifunza taratibu.
Amina.
Lakini kama nilivyosema, siri ya pili ni utii. Na wazungu wanajaribu kuikwepa, wanatumia lugha respect. Respect is for each other. Utamrespect mtu yoyote. Naomba nikwambie, unaweza kumrespect hata mama yako, baba yako na nini, lakini kwenye ndoa ni utii. Naomba niweke sawa kabisa hiyo lugha. Ni utii. Na ni muhimu sana mwanamke akawa na neema ya utii. Never ever shout to your husband. Never. Utaua ndoa hiyo. Ni matter of time tu. Utajiona mshindi unapoanza kushauti, kama unaongea kama mwewe, unamtukana mpaka huyo mwanaume. Lakini naomba nikwambie, is a short time utajuta, utajilaumu kwa nini unafanya hivyo. Kwa sababu atakuwa kichaa. Na akiwa kichaa atafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na baadaye unabaki kujuta. Umesikia juzi unakwambia unafukuza mume wako, mmegombana, unakuwa mchepuko wa bosi wa mume wako. Wakati ulikuwa na mume ndani. Si upumbavu huo, si wazimu huo. Unisamehe kwa lugha ngumu kidogo, lakini badilika.
Amina.
Uweze kupona, kwa sababu vinginevyo utaharibu. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi sana katika siri za ndoa ni mawasiliano. Mpendwa katika Bwana, haijalishi mmesafiri mbali kwenda wapi na mwenzako, haijalishi mmegombana kiasi gani, ya jana yamepita, tunaanza upya kila siku. Isipite siku asubuhi mpaka jioni hamjawasiliana. Hata kama unaenda kwenye kazi, mwingine anaenda kwenye biashara, wote mnaenda kwenye biashara tofauti, naomba hakikisha baada ya masaa fulani yasiyozidi 8, basi kuna mawasiliano, sio ya message. Wakati mwingine piga kabisa, mbona unaweza kwenda chooni wakati huo? Just hi. Sauti yako ina maana kubwa zaidi kuliko message. Na wakati mwingine message unaweza kuandika kwa haraka haraka ukakosea, mtu akaitafsiri vibaya. Lakini maneno ya kuongea moja kwa moja mwaweza kubishana na kuongea. Kwa jitahidi angalau kwa siku mara 2 3 kuwe na mahusiano. Ukiweza mara 5 6, good, keep it up. The more mnapoweza kuwasiliana ni namna mnavyoweza kujenga ndoa njema. Kuna pepo mmoja anaitwa gubu katika ndoa nyingi. Na nakwambia ukweli, watu ambao walipendana wana watoto, how dare can you sleep different beds? Na hakuna uzinzi, eti tumeshipishana maneno. Mimi ndio maana nakwambia mwanaume inawezekana wewe ni fala. Lazima tuulizane, kuna nini kimetokea? Kuna jambo halijakaa sawa, lazima uwe na akili ya kujirudi upesi. Umetakiwa umpende mke wako kuliko kanisa Yesu alivyolipenda, kama Yesu alivyolipenda kanisa. Sasa ukifika hatua kutojua namna ya kupenda, eti mwanamke amenuna na wewe umeamua kununa, huo ni ujinga. Huwa hatununii mwanamke bwana. Ni amri ya kiroho kwamba kila mara hakikisha unawasiliana na mke wako. Wewe ndio kanisa. Ukiliangalia kanisa linakosa mengi, lakini Yesu amekuwa akituita kila saa. Yesu amekuwa akitukumbusha. Yesu ametusamehe dhambi kila siku, na ndivyo wanawake kwa mume wao. Jitahidi, rekebisha, hakikisha umeboresha mahusiano. Lakini kikubwa, fikeni hatua ya kuambiana ukweli, lakini sio kwa hasira, kwa upendo. Na katika msingi ambao mnatakiwa muujenge katika ndoa ni kuambiana ukweli. Mama, hapo umenikwaza. Oh my husband, I'm sorry.
Sasa swali linakuja na mtu akaniuliza, asiposema I'm sorry itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke basi ana matatizo makubwa.
Amen.
Sikwambii, nitakwambia siku nyingine, njoo tukae tuongee. Hiyo inabidi uingie kwenye maombi baba. Hilo ni tatizo. Hilo ni jini, hilo sio pepo.
Amina. Amen.
Lazima ukae kwa namna ya tofauti. Ukiona bado kuna ubishi, hiyo ngoma nzito. Bwana Yesu asifiwe. Hilo linahitaji declare.
Amen.
Yesu anasema ya namna hii haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Labda kwa leo tumalizie na kimoja ambacho ni cha msingi sana na nafikiri tukiliongea litatusaidia sana. Pendwa katika Bwana, Mungu akikupa neema ukae na mke wako muombe pamoja. Kuna nyumba ambayo nimekwenda wakati wa kuomba, baba anaanza kuomba, anaenda kulala, mama hayupo. Hata kama una nguvu ya kiroho, hata kama yeye mmoja akaniambia mke wangu bwana, unajua ana kama ananivuta kiroho, mimi nikikaa peke yangu ndo naomba vizuri. Pepo hilo. Sio kweli, mwili mmoja huo. Mkono hauwezi kusema eti mguu unamzuia asiombe vizuri. Hiyo ni kitu cha ajabu sana. Rekebisha.
Amina.
Mshike mkono mpenzi wako, mwambie tupige magoti. Mimi ndio mchungaji, nitaongoza sala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mkae pamoja, ombeni pamoja. Watu wanaomba pamoja, wanakuwa na misingi ya pamoja. Jambo la mwisho katika hilo, jitahidini siku ya Jumapili nendeni kanisani. Lazima muwe na address ya kanisa. Kuna watu wapuzi siku hizi, anakwambia weekend hii nitaenda kanisa hili, weekend ijayo mtu na mume wake. Kweli mwanaume unaona kubali kabisa, unavutwa vutwa. Leo huko kanisa la X, kesho kanisa la Sako, kesho kutwa huko kanisa la... Choose a church which you believe is correct. Na kama mnaona alifai hilo kanisa, ondokeni, ila msimseme mtumishi wa Mungu aliyoko pale, sio kazi yenu. Ondokeni kimya kimya tu, kama alivyofanya Yusufu kwa Bikira Mariamu. Hakutaka kumuumbua, achana nayo, acha Mungu atamhukumu mwenyewe, wewe endelea. Just you find that the mission of that church, ile kanisa jinsi inavyofanya huduma yake aliendani na kile ambacho unakiamini. Just leave it slowly, wala usitumie nguvu, tafuta mahali pengine. Lakini once you are located church na mkawa na mchungaji ambaye mnakwenda naye, tulia,
Amen.
tulia. Usipende kuwa mtu wa kurukaruka, kwa sababu unahitaji spiritual nourishment, unahitaji nguvu na chakula cha kiroho kuweza kusimama pamoja. Katika hilo pia, mwisho, mpendwa katika Bwana, mwanamke jifunze kumwamini mmeo, na mwanaume jifunze kumwamini mkeo. Hamna swali baya, hamna kitu kibaya kwa mwanamke na kinachoma moyo pale anapogundua mume wake anamuuliza jambo ambalo sio la kweli kuhusu mahusiano, au mwanamke anamuuliza mwanaume kuhusu jambo ambalo amelihisi tu, na anamuuliza kwa kiburi, kwa kebei na kwa hasira. Pendwa katika Bwana, unawasha moto huwezi kuuzima huo. Gia yake kubwa ni moto wa California huo. Huo Los Angeles huo. Usiende huko. Hebu wahi mapema kabla hujaweza kuharibu nyumba nyingi.
Amina.
Ndio maana dunia inakwambia kwamba usionyeshe simu ya mmeo, usiangalie simu ya mmeo. Huu upuzi, usifanye makosa hayo. Simu ni wazi, angalieni simu, wala sio tatizo. Sijasema usiweke password kwenye simu, lakini kama mtu anahitaji kuangalia simu yako, what's the problem? Nyinyi ni mwili mmoja, acha hizi sheria za dunia. Mbona sheria za dunia zinahusu talaka? Mbona lakini Kristo hamna talaka. Kuna sheria za dunia, na naongea kama mtu ambaye ni mtu wa sheria pia. Achana na hizo, angalia sheria ya Mungu inasemaje. Nyinyi ni mwili mmoja, mnafichana nini? Simu ya mwanaume ni ya mwanamke. Na ukipata uhuru katika jambo hilo, umepona. Vinginevyo, naomba nikwambie, ndoa nyingi zina vificho na mambo ya aibu. Hata shetani mwenyewe anawashanga. Lakini mwisho wake, upandacho mtu ndicho utakacho kivuna. Mwisho wa yote, mpendwa katika Bwana, ndoa mwanzilishi ni Mungu. Anayeweza kuisimamisha ndoa ni Mungu, sio mwanadamu. Ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Mungu wa mbinguni awabariki. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel Zinje kwa Pinda, Dodoma, na nakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili Saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 5:30, ibada za upako, ibada za kufunguliwa. Na ninaamini kwamba siku moja Mungu atatupa neema, basi hiyo ndoa yako ikawe na utukufu kwa mfano kwa majirani na kwa watu wengine. Mpendwa katika Bwana, kama kuna kitu tumekosa kama kanisa ni mafundisho. Tunajitahidi tuweze kufikia lile lengo la kujenga ndoa kwa utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakutamkia ndoa yenye heri. Mungu awape utulivu. Mapepo ya aina yoyote yanayokamata ndoa yao, kwa ndoa yako, kwa kusikia sauti na yasambaratisha katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akalilishe ndoa njema yenye utukufu katika maisha yako.
Amen.
Ndoa isiwe msalaba, bali ikawe ni furaha na amani.
Amen.
Mungu akupe hekima mwanaume, Mungu akupe akili njema, Mungu akupe unyenyekevu mwanamke, Mungu akupe utii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane tena kipindi kijacho siku ya Jumapili saa 12 kamili mpaka saa 1 usiku kila Jumapili. Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.
Amen. Mpendwa msikilizaji wa Success Radio, nipende kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Ndoa. Natumaini umebarikiwa na hakika utaenda kutengeneza ndoa yako, itakuwa ndoa yenye amani, ndoa yenye mfano wa kuigwa katika jamii yako. Lakini pia nichukue nafasi hii kukukaribisha katika vipindi vitakavyoendelea kesho, ambayo saa 1 kamili tutakuwa na kipindi cha Anza Siku na Bwana.
Sio katika ulimwengu huu, bali kule mbinguni. Sasa napenda usichanganye mbinguni na ufalme wa mbinguni.
Tamani uanze siku na Bwana na hatimaye ili tuweze kuendelea na mambo mengine.
Baada ya Yesu kufa msalabani, ufalme
Lakini pia kwa mawasiliano zaidi utawasiliana nasi kupitia simu namba 0678666335, 0678666335. Nao mchungaji anapatikana kwa simu namba 0758531973, 0758531973. Mungu akubariki, nikutakie usiku mwema.